Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Ndugu wananchi, mkoa wa Njombe utafanya zoezi hili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wananchi, wazazi, walezi, mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo kiserikali, madhehebu ya dini, watu maarufu na viongozi wa serikali za mitaa na vitongoji ili kuhakikisha kuwa kunakuwa na ufanisi katika zoezi na kuwafikia walengwa wote tuliokusudia. Kwa hiyo basi, ningependa kuwahimiza wananchi kuhakikisha walengwa hawa wanapatiwa chanjo. Aidha, Wizara ya Afya ina utaratibu wa kufuatilia taarifa za magonjwa ya mlipuko mbalimbali yakiwemo yanayozuilika kwa chanjo kama vile surua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ni raundi ya tatu. Tulishafanya raundi ya kwanza na raundi ya pili, na ninapenda nitoe taarifa fupi ya kwamba katika hizo raundi mbili mkoa wetu wa Njombe tulizifanya kwa mafanikio makubwa sana. Kwenye raundi ya kwanza tulichanja kwa asilimia 116 na kwenye raundi ya pili tulichanja kwa asilimia 108. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wana Njombe, nipende kuwashukuru sana kwa ajili ya kujitokeza kwenu na kufanikisha zoezi hili la chanjo. Ni mategemeo yetu kwamba hata katika zoezi hili la raundi ya tatu basi tutafanya zaidi hata tulivyofanya kwenye raundi ya kwanza na raundi ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika raundi ya tatu tunatarajia kuchanja watoto 139,281 katika siku nne kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi huu wa 9.
Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Samson Solo, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma, ofisi ya mkuu wa mkoa. Na kwa target na kwa maana ya lengo, mkoa umejiwekea kufikia watoto 128,223 katika kampeni hii ya awamu ya tatu ya chanjo ya matone ya polio. Na mikakati ambayo tunayo ili kuweza kuwafikia watoto hawa, kwanza tu ni kwamba wananchi wana mwitikio mkubwa.
Lakini pamoja na mwitikio mkubwa ni kwamba tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na taarifa ambazo ni sahihi na za hamasa katika maeneo wanayoishi, kwa maana ya kushirikisha media, kwa maana ya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na mikutano mbalimbali ya vijiji kwenye ngazi ya mitaa na vijiji, na kuweka magari ya matangazo na kuhakikisha kwamba watoa huduma wahamasishaji kwenye ngazi ya jamii wanapita nyumba kwa nyumba, kwanza kuwahamasisha na kujibu maswali yao.
Pokea hii fursa vizuri, sababu naamini kabisa ni chanjo iliyo bora na itamsaidia mwanangu katika ukuzi wake na kuepukana na huu ugonjwa wa kufurika miguu kwa watoto. Chanjo hii pia naamini itamsaidia mtoto kukua kiafya na awe salama zaidi. Kwa hiyo nahamasisha wazazi wenzangu waweze kuipokea chanjo hii ili watoto wao wawe salama zaidi kiafya.